Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Anajaribu kutafuta vipaji ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo sisi tumemwandalia vijana wote wanaocheza kwenye academy mbalimbali, ndio mnaowaona. Kuna makundi mengi yameanza toka asubuhi saa 2, lakini wataendelea na kesho. Kwamba anachofanya anaangalia vijana wenye vipaji ili awachukue, na ameanza kuwachukua toka asubuhi wale ambao wanaona wako vizuri, na wakishachukuliwa wataenda kuweka kambi Tanga kwa ajili ya kuiandaa timu yetu ya vijana ya timu. Wanaotakiwa ni vijana wa miaka 17 na 15. Alianza asubuhi na kundi la miaka 15, ameshamaliza sasa hili linaloendelea ni miaka 17. Lakini hawa ni kwa ajili ya mkoa wa Morogoro. Ndio maana unaona wako vijana wa Turiani, wako wa Kilombero, wako wa maeneo mengi. Tumetafuta zile academy, tukamwambia wale vijana ambao wanaweza waje. Tumewaleta, ndio mnaowaona hapa. Kwa Morogoro kwangu mimi kwanza ni shukuru TFF kwa kuona mkoa wa Morogoro nao unaweza ukatoa vijana wenye vipaji vizuri kwa ajili ya soka. Na uhakika hata watakao kwenda Tanga watakwenda kupita kwenye mazoezi yao. Tuna vijana wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, na hata kama ukiangalia hata timu hizi za wakubwa huwezi ukakosa idadi kubwa ya watu wa Morogoro. Kwa hiyo nimshukuru sana Rais wa TFF Karia na timu yake kwa kutuletea programu hii ndani ya mkoa.
Ya, naitwa Eleneza Nsanganzelu, ni afisa maendeleo ya vijana shirikisho la mpira Tanzania. Tumepata watoto wengi, wastani wa watoto kama 260 ambao tumejaribu kuangalia wote kwa siku ya kwanza na tumepunguza namba. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna watoto takriban 40 ambao watakuja hapa asubuhi kwa kuweza kufanya mchujo wa mwisho. Academy ni nyingi, sijajua namba kamili ni ngapi, lakini wengi wamejitokeza. Nimeona kuna Tanzanite, kuna Moro Kids na zingine. Tunachokifanya sisi tunaangalia talents. Wakiwepo 10 tutachukua 10, wakiwepo 1 tutachukua 1. Kwa hiyo tunachoangalia ni ile level ambayo tunahitaji kwa watoto chini ya miaka 15 pamoja na chini ya miaka 17. Kwa hiyo yote ambaye atafanya vizuri zaidi atakuwa na nafasi ya kuchaguliwa na kwenda kwenye mafunzo Tanga. Yeah, of course kuna ugumu kwa sababu nchi yetu ni kubwa sana kama unavyofahamu, lakini program tunafanya endelevu. Tuna program ya TDS, Talent Development Scheme, ambayo tutaifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati programu inaendelea, mwezi wa 4 tutapata mtaalamu wa kuvumbua vipaji kutoka FIFA. Atakuja mwezi wa 4. Kwa hiyo kazi yake yeye itakuwa ni moja tu. Wakati mafunzo yanaendelea katika kituo cha Mnyanjani Tanga, yeye atakuwa akipita mikoa na wilaya na vijiji mbalimbali. Siku zote kazi yake itakuwa hiyo kwa mwaka mzima, kupita sehemu zote Tanzania kuhakikisha kwa kipaji chochote kilicho mahali popote kinaweza kupatikana. Hapa tumefanya kama hatua ya kwanza ili tupate wale watoto ambao wataenda kuanza na project pale Tanga. Hapa tulikuwa tunaangalia chini ya miaka 15 na chini ya miaka 17. Muda hautoshi. Ukiangalia kuscout watoto 260, maana yake kila mtu anatakiwa apate miguso mingi ya mpira ili aweze kumjua. Ndio maana umeona tunaongea hata na watoto tunawaambia wasiache kufanya. Harry Kane aliwahi kukataliwa kama ni mchezaji. Lakini mwisho wa siku alienda upande wa pili akachaguliwa na mpaka national team akacheza. Kwa hiyo siku zote unapofanya scout huwezi kuwa perfect. Unaweza kuona mchezaji kwa sababu ya muda na nafasi, kuna mchezaji mwingine usimuone vizuri, kuna mwingine ukamuona vizuri, kwa hiyo ni chances. Yeah.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Morogoro kuna vipaji. Nafikiri kitu cha muhimu kama nchi ambacho tuna changamoto ni basics. Hatuanzi kuwafundisha watoto wadogo zile syllabus ambazo wanatakiwa kufundishwa. Kwa hiyo unakuta mtu ameshafikisha miaka 15, 16, 17, lakini bado kuna vitu vingi vinakuwa vinapungua. Hata kuona inakuwa ni kazi sana kumuona mchezaji. Nafikiri ni kitu ambacho tunahitaji kuboresha kama nchi, kuhakikisha kuwa tunaanza kuwekeza kwa watoto wadogo. Yaani jinsi ilivyo syllabus ya shule kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, hivyo hivyo na kwenye mpira wa miguu. Kwa miaka takriban mitatu sasa tumekuwa tunasisitiza sana kwenye elimu, na kwa sababu tunaamini Ili tuweze kufanya lazima kwanza tupate elimu. Kwa hiyo tumefanya kozi nyingi sana sasa hivi na tunaendelea kufanya kozi nyingi ili angalau kupata walimu wengi, kwa sababu nchi yetu ni kubwa, ukiangalia idadi ya watoto ni wengi. Kwa hiyo tunajaribu sana kusisitiza hapo na kujaribu kuzalisha walimu wengi, kwa sababu tunaamini tukiwa na walimu wengi, hasa walimu ambao wanafundisha mashuleni, nafikiri tutafanikiwa. Na juzi mmeona pia tumetoa mipira karibu 1000 kwa kila mkoa, na lengo ni hilo hilo. Tuna hiyo program inaitwa Football for Schools kwa ajili ya kuhakikisha kuwa basi angalau tunakuwa tuna vitu vya kuanzia kwenye mashule, kwa sababu tunaamini watoto wadogo tunawataja wote wako mashuleni. Of course tunajitahidi sasa hivi kuhakikisha kuwa tunawasaidia vijana kama hivi tunavyokuja. Tuna mwaka jana, mwaka juzi kuna vijana tumewachukua hapa Morogoro. Of course tunasema mpira uko kwenye pyramid. Mpira lazima unakuwa na pyramid. Wanaanza wengi lakini juu kwenye kilele wanafika wachache. Hiyo ni duniani kote. Ukiangalia kina Lada, kina watoto wametoka hapa hapa na tuliwa scout huku pia kwenye program za national team. Na leo hii unaona angalau wanafika kwenye level ya elite kwenye nchi. Si wote wanafanikiwa kufika, lakini tunajaribu sana kuwasaidia vijana wengi kuweza kufika.
Kwa majina naitwa Shedraki Msigwa, nimetokea katika kituo cha Moro Soccer Center kilichopo Morogoro. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushiriki katika trial ya timu ya taifa na nikiwa ni mmojawapo wa ambaye nimechaguliwa kuendelea na mchujo wa timu ya taifa. Tulikuwa ni wengi lakini nimebahatika, trial ilikuwa ni nzuri. Namshukuru Mungu tumeweza kumaliza salama. Hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu unapokuwa uwanjani unacheza lakini hujui mwalimu anataka nini. Kwa hiyo mimi kama mchezaji jukumu langu ni kuonyesha kile ambacho mimi ninacho, ili yeye kama mwalimu anakuwa anajua anachagua wapi anaacha wapi. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru walimu wangu. Cha pili ni uwezo wangu ambao Mungu amenijalia mpaka nimeweza kufika hapa. Ukiangalia tuliochaguliwa na walioachwa kuna wengi wazuri, umeona, na hata pia sisi ambao tumechaguliwa pia nao kuna wengi wazuri pia, umeona. Kwa hiyo kikubwa ni bahati.
Jina naitwa Saidi Abdalla, nimetokea katika akademi ya Kilongo B ambayo ipo Mkundi kwa Lumwawa. Kwa mimi hapa kupata nafasi hii ya kuja kushiriki katika zoezi hili la kuchagua wachezaji wa timu ya taifa, nimejisikia vizuri na nimeonyesha, ila katika kuonyesha bado mwalimu hakuridhika na kile kitu nilichomuonyesha. Kwa hiyo kanionyesha kwamba nikaongeze juhudi kwenye hilo jambo la kucheza mpira. Kwa mimi trial ni mara yangu ya kwanza. Kwa mambo mengi sikujua kama wanachagua kitu gani uonyeshe au kitu gani usionyeshe. Ya, ni sahihi japo unakuta wengine labda wamechagua sio wazuri. Unakuta ni bahati tu ya mtu. Ila kwa mimi na bado napambana na mpira na imani nitatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.